Basi nikukaribishe tena katika sehemu ya mazungumzo. Nilikuahidi nitakuwa na wagombea mbalimbali kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Wagombea ni wengi, lakini tunaanza na wawili wawili kwanza. Kwa hiyo kama unavyoweza kuwaona mbele ya runinga yako, yupo Theodora, lakini yupo na Zahra Tunda hapa. Wote hawa wanagombea na nafasi. Hebu nikumbushie nafasi gani?
Viti maalum.
Viti maalum. Karibuni sana bwana. Swala la msingi ambalo linawahusu wote, kitu gani kimewasukuma kugombea? Nikianza na Theodora.
Kitu ambacho kimenisukuma mimi kugombea, nimeona matatizo ya wana SJMC. Yapo matatizo mengi, lakini in general kuna matatizo mbalimbali. Cha kwanza matatizo ya media yetu, matatizo yanayokumba wasichana pia na matatizo mengine. Kwa hiyo ninaona kwamba natakiwa kuya solve matatizo hayo, na wana SJMC wanamhitaji kiongozi ambaye ataweza kuyatatua matatizo yao. Hicho ndicho kilichonisukuma kugombea.
Kwa upande wako Zahra?
Ya, mimi kilichonisukuma kugombea kwa sababu kwanza nafasi za wanawake kule bungeni ni chache, wanawake tuko wachache. Kwa hiyo hicho ndo kwanza kilichonisukuma kwenda kuongeza wingi wapi bungeni. Pili, kuja kwenda kuwakilisha wenzangu katika kama chuo katika matatizo yetu mbalimbali, na sio matatizo tu, kuna changamoto ambazo utaziibua bungeni zitakazopelekea chuo chetu kiwe na maendeleo. Hizo ndo kubwa zilizonifanya nigombee kama mwanamke na kama mwanafunzi kutoka hapa SJMC.
Wewe unafikiri chuo chako kina matatizo gani?
Asante. Kwanza kabisa ushiriki mdogo wa watu katika ngazi mbalimbali za siasa. Hilo ni tatizo, kwa sababu ili matatizo yenu yatatuliwe inabidi kuwe na kiongozi wa kwenda kuyapeleka yale matatizo. Kama hakuna mtu wa kwenda kusema kwamba madarasa yetu hayafanyiwi ukarabati, nani atafanya? Kama hakuna mtu atasema miundombinu yetu haiko vizuri, nani atakaenda kusema ili afanye? Kwa hiyo anahitajika kiongozi wa kwenda kuwakilisha yale matatizo bungeni. Hicho ndio kilichonipelekea.
Kwenye viti maalum mara nyingi mnapokutana pengine na wakubwa katika kujadili jambo fulani, kupeleka changamoto, inawezekana kuna changamoto ya kutotimizwa kile ambacho nyinyi mnakipigania. Unafanyaje kwa mfano mtu usipo, kwa mfano mamlaka husika hazijatimiza kile ambacho wewe umekipeleka kule kwa lengo la kutimizwa, wewe unafanyaje? Unachukua hatua gani?
Hatua nitakayochukua ni kwamba unatakiwa kwanza kulifuatilia jambo hilo mwenyewe, na kama tumelifikisha kwenye mamlaka husika alafu halijafanyiwa kazi, tuna haki pia ya kudai haki hiyo, au tuna haki ya kulipigania jambo hilo mpaka likatendewa.
Kwa upande wako Zahra, nafasi ya viti maalum, umesema cha kwanza kilichokuvutia ni kwenda kule kuongeza wingi. Unafikiri wingi peke yake inaweza ikawa sababu ya wewe kukusukuma kushikilia nafasi hii?
Hapana. Kuongeza wingi ina maana kwamba sio wingi wa kwenda kukaa bungeni kuwa mzigo. Kuongeza wingi ina maana kuwa mtetezi wa wenzako ambao wamekuchagua. Kwa hiyo mkiwa wengi katika jambo lolote ndio mnaweza mkafanikiwa. Ndio maana wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo mkiwa wengi napo mnakuwa na ile ukisema kitu nasimamia hiki, mwenzako naye anasema na mimi nasimamia hiki, hiki kitu kitendeke, kuliko watu mko wachache alafu unaenda kupresent kitu mtu akusikilizi kwa sababu anajua sehemu tuko wachache. Lakini mko wengi, tunataka marekebisho ya kitu fulani, marekebisho, kila mtu akiimba wimbo huo lazima nao watajishtukia tatizo letu liko wapi. Lazima walitekeleze.
Wote kwangu mimi ni washindi. Japo sijui ni nani ataibuka mshindi, lakini kwangu mimi nyote ni washindi. Kitu gani kwa mfano ukipata nafasi hii, kitu gani cha kwanza umekifikiria kuanza nacho?
Kwanza mimi na hii nafasi inahusu zaidi wasichana. Lakini kwa upande wangu nimeona kuna tatizo kubwa tangia niingie hapa SJMC. Tatizo kubwa ambalo unajua wanafunzi tunalipa ada za chuo, na ada tunalipa ni milioni 1,300,000. Ile 300,000 imetengwa kwa ajili ya vifaa mbalimbali katika shule yetu kuu ya habari na vituo vingine. Lakini mpaka leo hii tuna matatizo mbalimbali hapa. Vifaa vya kujifunzia ni vichache. Na kuna matatizo, yani unakuta mwanafunzi anataka kufanya assignment ya mwalimu, na unajua kama unavyojua SJMC tuna BAMS, tuna badge, tuna PR.
Wote wanahitaji vifaa vya kufanyia kazi, hasa sasa hivi kamera na vifaa vingine, lakini tuna struggle kuvipata hivyo vifaa, lakini bado tunalipa ada na ile 300,000 tunaitoa, zinaenda wapi? Hilo ni swala ambalo nitashirikiana na mwenyekiti ambaye atakayeingia kulifikisha bungeni ili kufika katika uongozi wa juu. Mawaziri wanatakiwa lifikishe hili jambo katika uongozi wa juu. Tunapata shida jamani. Kwa hiyo swala hilo ndio la kwanza kabisa kulisimamia kidete nitakapoingia madarakani.
Zara, kumekuwa na changamoto ya wanafunzi hapa kutojikita zaidi kwenye chombo cha Mlimani Radio na TV pia. Wewe umelifikiria hilo katika yale ambayo umeyapanga?
Ya, nimelifikiria na kwamba mimi nilichopanga ili nikiingia tu kwanza tuanze na hao ambao wana vitu ndani lakini hawataki kuvitoa. Nikapanga kwamba lazima tualike watu ambao walishafanikiwa kupitia hizi media na wamesoma hapa. Kwa hiyo wale wakija watakuwa chachu kwa wengine. Mtu amekuja hapa amefanikiwa, anakuja sio mwanamke peke yake, unaita hadi wanaume, wanaleta changamoto walizozipata, motisha wanazozipata, kwa sababu gani mpaka leo wamefika pale. Kama kuna mtu anaitwa Jackson Mbando, yeye ni PR yuko Airtel. Yule baba alishawahi kuja hapa naye. Alivyokuja akaambia kabisa njia pekee ya kutoka katika hizi mambo ya media ni kujitolea kwenye vyombo vyetu. Kwa hiyo ni kutafuta watu kama hao kuja, maana mtu ukimwambia tujitolee tujitolee hajui umuhimu wake. Lakini unawalika watu ambao walikwisha kufanikiwa kwa sababu ya kujitolea na kufanya kazi kwenye media, kwa sababu tunaosoma hii taaluma tuko wengi, sio hapa tu chuo hiki, wako Mwanza, wako Tumaini. Kwa hiyo njia pekee ya wewe kuwa na kitu cha ziada ndio itakusaidia. Yeah.
Teo, umefikiria chochote juu ya makazi ya wanafunzi? Wapo wanaotoka Mabibo, wengine wanalalamika ni mbali, lakini kuna changamoto ya usafiri pia kutoka hapa kwenda kule sehemu ambapo wanajihifadhi. Umelifikiria hilo?
Swala hilo nimelifikiria sana, lakini hao wanalalamika wanatoka Mabibo. Nakumbuka ni mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza alipoingia hapa mistakenly, yani walipelekwa Mabibo kwa makosa. Lakini walipewa fursa ya kubadilisha na kuingia campus, lakini wao wenyewe walifanya nini? Walipenda kukaa kule kule. Kwa hiyo tusiseme kwamba tatizo kutoka Mabibo hadi huku. Siku zote uongozi wetu unawapanga wanafunzi wa SJMC campus. Hata kama umeomba mara pili wana consider hilo, wanakupanga campus sio Mabibo. Kwa hiyo swala hilo nimeliangalia na nimelifuatilia, ni kwamba wenyewe walitaka kwenda kukaa Mabibo. Ukiona mwanafunzi ameenda kukaa kule wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini kwa upande wa usafiri kutoka pale campus hadi hapa, hilo ni swala ambalo linahitaji organization. Nakumbuka katika uongozi huu ambao unaachia madaraka sasa hivi, kuna katibu wetu anaitwa Ali Rashid Hamis. Alisimamia sana katika kupata usafiri kutoka pale campus hadi huku. Kinachohitajika ni organization. Sasa hivi kuna wanafunzi ambao wako campus na wengine wako Mabibo. Hebu fikiria utawezaje kuwa organize kutoka, yani wakae wote wawe pamoja, waweze kutoka sehemu moja kuja hapa SJMC. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji organization nzuri, na hiyo organization inawezekana kama wanafunzi tutakuwa na umoja. Siku zote unity is power as my slogan say. Ndio hivyo.
Basi mimi nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu wenyewe mmeshaanza kuzungumza hayo kwa wananchi wenu ambao mnaenda kuwatumikia kwa njia ya kampeni zilizofunguliwa. Labda kwa kumalizia tu, Zahra, una kipi cha kuwaambia wale ambao unaotaka ukawatumikie?
Haya, mimi Zahara Tunda naomba mwaka wa pili wanawake wanipigie kura ili niweze kwenda kuwawakilisha vizuri bungeni. Tuna changamoto mbalimbali, nimeshapita kwenye kampeni, nimeshaambia vitu ambavyo naenda kuvifanya. Kwa hiyo cha msingi ni wao kuniamini na kunipa kura yao ili niweze kufanikisha yale ambayo wanayataka kupitia mimi. Asanteni.
Teo, nawe kwa kumalizia tu.
Naam. Mimi napenda kuambia kwamba wakati wa SJMC mpya umefika sasa. Chagua Theodora Theodori niweze kukuwakilisha vizuri, kuwakilisha matatizo yenu bungeni vizuri. Najua mnahitaji kiongozi mchapakazi. I believe we can. I believe unity is power. Kwa hiyo naomba mnichague niwe kiongozi wenu kuwawakilisha bungeni. Asante.
Mimi nawatakia kila la heri na hatimaye aweze kupatikana mshindi. Bila shaka yule atakayeshinda bado ataendelea kuonyesha ushirikiano, japokuwa kwangu nyinyi wote ni washindi. Mtazamaji, ni Theodora pamoja na Zahra wote wanagombania viti maalum. Kwa hiyo kama mlivyoweza kusikia wamejinadi vya kutosha. Kwa hiyo nitakuwa nimefanya dhambi nikirudia yale ambayo alisema, kwa sababu mimi sio mgombea. Tupate matangazo studio. Nikirejea hapa nitakuwa na wagombea wengine kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma.